Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.
Ndugu wapenzi watazamaji wa televisheni ya Kanisa la Katoliki nchini Rwanda, hamjambo. Ni bahati njema, naweza nikasema ni bahati kwa sababu kupata fursa ya kuja ili tuweze kuchangia neno la Mungu tukiwa tunajifunza ni kitu gani Mwenyezi Mungu anapenda. Hiyo ni bahati njema, ni bahati nzuri, ni fursa inayotusaidia. Basi siku ya leo ninakuja ili tuweze kusonga mbele, tukijifunza neno la Mungu, neno lile ambalo hatuwezi kujua mahali tunakoenda bila neno hilo. Kama ni watu waamini wa Mungu, tunapaswa kujua neno hilo la Mungu ambalo linatusindikiza ili tuweze kujua mahali tunakoenda. Tunaenda wapi? Njia, katika njia, katika safari tunahitaji nini? Hivyo vyote ni bora tuvijue. Siku ya leo basi mimi ninakuja na ukurasa mpya. Ukurasa mpya, nikisema ukurasa ujue kwamba ninakuja na habari mpya. Habari mpya. Ninakuja na vitabu vingine ambavyo labda hujavisikia. Kwa mfululizo wa mafundisho yetu haya tuliyoyaanza safari hii, labda hujavisikia, hujawahi kuvisikia katika utaratibu wetu. Ndiyo sababu ninasema kwamba ninakuja na ukurasa mpya. Ukurasa mpya wa vitabu hivyo, ninakuja na vitabu vya hekima na busara. Hekima na busara, au tunasema vitabu vya hekima na mashairi. Na mashairi. Tukisema hekima na busara, hapo hakuna tofauti. Hekima, ukisema hekima, ukisema busara, hapo mambo yaweza kuwa ni sawasawa. Vinategemeana na namna gani mtu anaelewa vitu, lakini nakuja na vitabu vya hekima na busara. Mwenyezi Mungu alituumba, ndiyo tuliumbwa ili tuweze kufanya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu alituumbia. Sisi ni wanadamu, ni wana wa Mungu, ni ukweli huo. Lakini tunapaswa kuwa watu ambao wanamiliki busara na hekima. Tunaweza kusema, Mwenyezi Mungu, ututendee hekima ili tuweze kujua cha kufanya, kile kitu kizuri cha kufanya. Mtu anayemiliki busara au hekima ni mtu ambaye anajua mapenzi ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anahitaji nini ili aweze kuendelea na kusonga mbele mtu huyo. Ndio sababu hekima, kila yeyote yaweza kuomba busara, yaweza kuomba hekima ili safari unayoichukua uweze kufika mahali unakoenda. Hekima ni kitu muhimu sana. Ndio sababu vitabu ambavyo tutaangalia ni vitabu ambavyo vinamiliki busara, vinamiliki hekima. Mtu ambaye anajifunza kupitia vitabu hivyo ni mtu ambaye anapaswa kuwa na busara, anapaswa kuwa na hekima, ile hekima ya kumsaidia kusonga mbele. Basi kabla sijaendelea, ni desturi na mila zetu watu wa Mungu, tunapaswa kuanza kazi yetu. Kama nilishakwambia katika mwanzo, nilikwambia kwamba mtu wa busara, mtu wa hekima ni bora aanze kazi yake akiwa amesha muomba Mwenyezi Mungu, akiwa amesha mualika Mwenyezi Mungu ili Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sifa kwa Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, sasa na siku zote na miaka ya milele. Amina. Baba yetu liye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalume wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Amina.
Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Ninakusalimu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. Salamu Maria, umejaliwa neema, Bwana yunawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mtoto wa tumbo lako Yesu amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amina. E Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na dunia, tunakushukuru, tunasema asante, tunakusifu kwa sababu ni wewe mwema, ni wewe tegemeo letu, kimbilio letu. Asante Mwenyezi Mungu kwa wakati huu wa leo. Ni wakati mwafaka, ni wakati unapotupa fursa ili tuweze kusonga mbele na kufanya kitu ambacho kinaweza kutusaidia. Mtu mwema hapa duniani ni mtu ambaye anamiliki busara. Tunakuomba ee Mwenyezi Mungu, tupe busara ili tuweze kujua unachokipenda tukifanye, tujue kile ambacho si bora tukiache. E Mwenyezi Mungu, busara yako, hekima yako iweze kutuongoza. Vitabu ambavyo tunakaribia kuangalia na kujifunza ni vitabu vya busara na hekima. Tunakuomba basi utusaidie ili tuweze kupata busara hiyo, hekima hiyo ambayo itatusaidia kufika mahali tunakoenda. Ile mahali ni ufalme wa Mwenyezi Mungu. Asante Mwenyezi Mungu, mubariki yeyote ambaye atajifunza kupitia vitabu hivi, vitabu vya busara, ili aweze kumiliki busara, kitu muhimu maishani mwake. Asante Mwenyezi Mungu, nami nitendee mema ili niweze kufanya unachoniambia. Yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibu basi, karibu. Tumeshaanza safari, tumeshaanza safari. Mimi nimeanza kuangalia na kuwaonyesha mahali tunakoenda. Nyanja ya vitu ambavyo tunaingilia ni vitabu vya hekima na busara, au tunaweza kusema vitabu vya hekima na mashairi. Mashairi kama kitabu cha Methali, kama kitabu cha Zaburi. Hivyo ni vitabu tunaweza kusema ni mashairi. Mashairi nacho ni wimbo unaotungwa kama aya fulani. Ukiangalia kwenye aya hiyo unaona kuna fikra inayokuwa hapo ndani. Sasa karibu basi, karibu tuangalie vitabu vya hekima na busara. Vitabu vya hekima na busara katika Biblia Takatifu, Agano la Kale, vinaeleweka. Vitabu hivyo vinapatikana kwenye Agano la Kale. Ile agano sawasawa tunaona kwamba iliandikwa katika, tunaweza kusema ni kwa lugha kama mbili. Lugha moja, lugha ya kwanza ni ile lugha ya Kiebrania, Tanakh Kiebrania, na kuna vitabu hapo na hapo ndani vilivyoandikwa kwenye lugha ya Kigiriki, Septuaginta. Lakini tunaweza kupata na mambo yaliyoandikwa kwenye Kiaramu, ile lugha ya Bwana Yesu Kristo. Basi ni Agano la Kale tunapopata vitabu vya hekima na busara. Agano la Kale ni pamoja na vitabu hivyo tunaweza kusema ni Ayubu au Yobu, Yobu au Ayubu, Yobu. Kuna Biblia inayosema kama Biblia ya Kiafrika, Biblia ya Kiswahili ya Kiafrika inasema Ayubu. Kuna Biblia ile ile ya inayomiliki vitabu vya Deuterokanoni ni nyingine ile ile takatifu tunaweza kumuita Yobu. Yobu kama lugha zingine tofauti zinaweza kumuita Yobu, Ayubu. Unaelewa kinachoendelea. Kitabu cha pili ni Zaburi, Zaburi. Cha tatu Mithali, Mithali. Cha nne Mhubiri. Cha tano Wimbo Ulio Bora, Wimbo Ulio Bora. Vitabu hivi vinazingatia mafundisho ya vitendo, hekima ya kimungu, mashairi na majibu ya maswali ya maisha.
Hekima ya kimungu, hekima ya kimungu. Mtu akikwambia kwamba umiliki hekima, bora umiliki hekima, bora we mtu wa busara, hapo si busara inayopatikana popote pale, hapana. Ni busara au hekima, hekima ya kimungu. Hekima ya kimungu inayokusaidia kujua ni kitu gani Mwenyezi Mungu anapenda. Ukijua ni kitu gani Mwenyezi Mungu anapenda, hapo na maisha yale unayoishi hapa duniani na miradi mingine unayoifanya, Mwenyezi Mungu anakumiminia busara, anakupa hekima ya kujua unachokifanya, lakini iwe hekima ile hekima ya kimungu na majibu ya maswali ya maisha. Hapa duniani tunajiuliza maswali mengi. Kila wakati mtu anajiuliza, nasema hivi, basi kwa sababu gani tunakuwa namna hii? Kwa sababu gani tunateseka namna hii? Kwa sababu gani vijana wanajiongoza namna ile? Kwa sababu gani watoto wanasimama namna ile? Ni maswali tunayojiuliza. Basi vitabu hivi vinatujibu. Kuna majibu ya maswali hayo. Ni bora tujue kinachokuwa ndani. Ndani ya vitabu hivyo tunaongeza na kitabu cha Hekima ya Sulemani. Sulemani. Tukisema Sulemani napo usije ukachanganyikiwa, Sulemani ni Salomoni, Sulemani. Na kitabu kingine cha Hekima ya Yoshua bin Sira. Yoshua bin Sira. Kitabu hicho kinapatikana kwenye kundi la vitabu hivyo. Tutapata hivyo vitabu. Tutajihusisha na vitabu hivyo. Leo ninafanya utangulizi. Ninafanya utangulizi nikikwambia tunaingia wapi? Bahari tunayoingilia ni bahari gani? Ni bahari ya vitabu vya hekima na busara. Nikikwambia cha Zaburi, Ayubu, Mithali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Hekima ya Sulemani na Hekima ya Yoshua bin Sira. Nikikwambia kwamba ndani ya vitabu hivyo tunapata hekima ya kimungu na majibu ya maswali tunayojiuliza hapa duniani. Tunajiuliza maswali mengi. Labda watu wanasema, wanajiuliza wakakosa mahali pa kupata majibu, lakini mtu wa busara, mtu wa hekima anajua mahali anaenda kuchota majibu. Kuyachota ni wapi? Katika neno la Mungu, sana sana kwenye vitabu vya hekima na busara. Huu hapa ni utangulizi wa kina kuhusu vitabu hivi. Cha kwanza nakwambia ni kitu gani? Kitu gani? Maana na lengo la vitabu vya hekima. Maana na lengo la vitabu vya hekima. Maana vinamaanisha nini? Vinalenga kitu gani? Ndivyo tunaelekea kuangalia. Hekima, tukisema hekima, hekima ni kwa lugha ya Kiswahili hekima. Mtu anamiliki hekima. Ni kitu ambacho kwa kukielewa unapaswa kuwa na hekima nawe. Unapaswa kuwa na hekima. Kuelewa hekima unapaswa kuwa na hekima. Jamani, kitu hicho ni kinatusumbua. Mtu huyu anatuambia nini? Anatuambia hivi, kuelewa maana ya hekima unapaswa kuwa una hekima. Shida hiyo havieleweki, lakini vinaenda kueleweka. Katika muktadha huu, hekima si elimu ya darasani tu. Hapa duniani tunajifunza, tunajielimisha, tunaenda shuleni, tunasoma biolojia, tunasoma hesabati, tunasoma sheria, tunasoma mambo mengi, mambo yanayoweza kutusaidia. Tunaweza kusema tuna maarifa, tuna maarifa, tuna ujuzi. Lakini busara ni kitu kingine.
Wametuambia kwamba si elimu ya darasani tu. Mtu anaweza kujidanganya akisema kwamba yule mtu ni wa busara. Ukiwa unapata kwenye darasani unakuwa wa kwanza, unatoka wa kwanza, unapata asilimia 90 au asilimia 80 kutokana na mahali unakosoma, ukasema kwamba mimi nina busara. Hiyo si busara ya tunaweza kusema ni busara. Hapana, hatulinganishe mambo tunayopata darasani kwa alama, kwa maksi, tukisema kwamba mtu ni mtu wa busara. Hapana. Ukiwa unashinda hesabati, ukiwa unashinda sheria, ukiwa unaelewa historia, ukiwa unaelewa jiografia, ukiwa unaelewa biolojia, hapo hatuwezi kusema kwamba una busara. Vinawezekana na busara unayo, lakini tunapaswa kuchunguza. Hatuwezi kuangalia unapata marks hii tukisema kwamba yule mtu ni wa busara. Hapana. Hapana. Wanakwambia kwamba labda unamaliza shule ya msingi ukiwa unatoka wa kwanza, shule ya upili unatoka wa kwanza, chuo kikuu unaenda unamaliza, wanakutuma kusomea ng'ambo unamaliza, unakuwa wa kwanza. Watu wakajidanganya wakasema yule mtu ni mtu wa busara, mtu wa hekima. Hapana, hatuwezi kulinganisha. Vinawezekana kwamba mtu huyo ni wa busara na elimu, lakini tunaweza kwenda kuchunguza tukaona kwamba mtu huyo ni mtu wa elimu peke yake, ameshaelimika kwa mambo anamfundisha na shika, lakini busara inakuwa mbali naye. Busara ni kitu kingine, hekima ni kitu kingine. Mtu anaweza kumiliki mambo hayo yote, elimu na busara vinaweza kuwa pamoja naye, lakini kuna mtu ambaye hajaenda shuleni, hajasoma hata kidogo, lakini mtu yule ni mtu wa busara, ni mtu wa hekima. Hekima tunaipata namna gani? Hekima tunaiona namna gani? Tunajua namna gani mtu anamiliki hekima? Vinatupasa tuweze kuchunguza. Bali ni uwezo wa kutumia maarifa ya kimungu kufanya maamuzi sahihi maishani. Kufanya maamuzi sahihi maishani. Elimu ya kimungu kufanya maamuzi sahihi maishani. Vinawezekana kwamba mtu alishaelimika kitambo, ana diploma, ana mambo siwezi nikasema vinavyoonyesha kwamba alisoma kufika mbali, lakini mtu huyo maamuzi yake ukilinganisha na maamuzi ya yule mtu ambaye hajaenda shuleni, unapata kuwa yule mtu ambaye hajaenda shuleni anaamua vitu vizuri kuliko yule mtu ambaye alimaliza vyuo vikuu na nini. Ndiyo sababu wanatuambia kwamba ni elimu ya kimungu inayotusaidia kuamua vizuri maishani mwetu. Hicho ni kitu bora sana, kuwa na uwezo wa kuamua vizuri maishani, kwa sababu unaweza ukawa na elimu hiyo ya shuleni ya darasani, lakini ukifika maishani unashindwa, unashindwa asilimia kwa asilimia. Kwa sababu gani? Unakosa, una kasoro ya hekima. Ndio sababu nimeanza nikasema kwamba mtu ambaye ni mtu wa Mungu bora aombe kitu na tunaita hekima. Tunapaswa kuomba hekima ili hapa maishani mwetu tuweze kuamua vizuri, kuchukua maamuzi mazuri, kwa sababu tusipochukua maamuzi mazuri maisha yetu yanaweza kuferi, yanaweza kushindwa. Tena wakati ulipokuwa unasoma, wakati ulikuwa unamaliza vyuo vikuu unaenda ng'ambo kusomea huko, ulikuwa unatafuta ili maisha yako yawe mema siku moja. Unarudi maishani, basi unamaliza mambo ya kusoma, unarudi kazini. Lakini kazini, kwa sababu huna busara wewe na hekima, unafika labda unaongoza watumishi, unawaongoza, una hekima, una ujuzi, una elimu ya darasani, una elimu una kitu, lakini unakosa busara. Wale watu ambao unaongoza hujui namna gani ya kuamua. Mtu akikosa unamkimbiza, mtu akifanya hivi unafanya vile. Basi kampuni yako kwa mwaka mmoja inafeli, Kwa mwaka mmoja inaanguka. Kwa sababu gani? Kiongozi wa juu yule ambaye anachukua maamuzi hana busara. Ndiyo, diploma nazo, vyeti anavyo vingi kutoka kwenye vyuo vikuu tofauti, lakini hana busara, hana hekima. Mambo yote anayoyafanya na feri kwa sababu hana hekima. Elimu anayo, lakini hekima nakosa. Ndiyo sababu tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu atupe hekima na busara. Tunafundishwa shuleni mambo ya elimu, mambo ya maarifa, mambo ya ujuzi, tunafundishwa, tunapata marks, tunapata alama, diploma na vyeti tunapata, lakini elimu ile ya Mwenyezi Mungu ndio tunaita busara na hekima. Tunavitoa wapi? Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Vinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anasema kwamba ni uwezo wa kutumia maarifa ya kimungu kufanya maamuzi sahihi maishani, kumcha Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu. Nikisema kuogopa, msije mkaelewa kwamba kuogopa, hapana. Mwenyezi Mungu tukisema kwamba kumuogopa ni namna ya kusema, lakini ni kufanya vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda. Kumuogopa sikumuona, sikusema, sikusikia Mwenyezi Mungu kakimbia. Ukiogopa mtu unakimbia ukimuona, hapana, si namna hiyo. Ni kumheshimu, kumheshimu Mwenyezi Mungu. Busara ya kumheshimu Mwenyezi Mungu. Ikiwa unamheshimu Mwenyezi Mungu, maana yake unamuomba, unafanya vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu anapenda, alafu Mwenyezi Mungu anakumiminia hekima na busara, unafanya vinavyokuwa kwenye mrorongo na utaratibu wa Mwenyezi Mungu. Na kuepuka uovu, kuacha uovu, kuacha uovu. Busara nini? Uwezo wa kupambanua mambo na kuchagua njia bora ya kutenda. Kuchagua njia bora ya kutenda. Kuchagua njia bora ya kutenda. Hiyo ni busara. Lakini tukiangalia busara na hekima si tofauti. Vinakaribiana kwenda, vinaenda sambamba, vinaenda sambamba. Vinaenda sambamba mkono kwa mkono. Ndugu zangu, busara. Hapa duniani watu ni werevu, watu walishaelimika, wanamiliki vyeti, wanamiliki shahada, wanamiliki kila kitu. Lakini ukiangalia wanaomiliki busara na hekima ni wachache. Ukihesabu wanaomiliki hekima na busara ni wachache. Kuwa na mambo hayo, kuwa na shahada tofauti, kuwa na elimu, maarifa, ujuzi, lakini ukakosa hekima na busara, hapo unaferi maishani mwako. Basi kinachoendelea ni kitu gani? Kinachoendelea ni kukuzinduria wewe ndugu yangu, uweze kujua kinachokuwa ni kipaumbele. Nimeshakwambia kwamba mtu anaweza kuanza shule ya msingi au anaanzia shule za vichekechea, wale watoto wadogo, shule za vichekechea anakuwa wa kwanza. Shule za msingi anakuwa wa kwanza asilimia kwa asilimia. Shule za sekondari au za upili anakuwa wa kwanza. Vyuo vikuu anakuwa wa kwanza. Anapata ruzuku, anaenda kusomea wapi? Kusomea huko ng'ambo. Akapata shahada ya hali ya juu, akarudi. Kwa sababu mambo hayo yote yaliyokuwa nafanya, wazazi walimsaidia kuanzia shule za vichekechea hadi shule za huko juu. Ilikuwa ni lengo la kufanya nini? Lengo la kuwa na maisha bora. Lengo la kuwa na maisha bora. Alienda kusoma ili aweze kuwa na maisha bora. Lakini akishamaliza anarudi maisha kutafuta basi maisha. Ana ujuzi unaonyeshwa na zile karatasi, shahada na nini, ana ujuzi. Lakini anachokikosa ni kitu gani? Ni busara na hekima. Busara na hekima ikikosekana, hapo ujue kwamba vile ulivyovifanya huko, shahada ulizoleta, vyeti ulivyoleta, hivyo Havihesabu. Hivyo ni vitu ambavyo viko hapo, lakini unapaswa kuwa na busara na hekima ili yale mambo unayoleta, zile shahada unazozileta, ule ujuzi nao uweze kuwa na mazao, kuzaa matunda, kuzaa mazao. Tunapaswa kuwa na busara jamani. Busara ni kitu ambacho ni muhimu sana. Busara ni kitu ambacho nakuzindulia na uwe nacho. Mtu wa busara utamjua namna gani? Mtu wa busara. Kwanza, mtu wa busara ni yule ambaye anajua alichimbuka kutoka wapi, chimbuko lake ni chimbuko gani. Anapaswa kujua kwamba chimbuko langu ni kwa Mwenyezi Mungu. Mimi niliumbwa. Hapa kishajua chimbuko lake, anasema kwamba ni Mwenyezi Mungu aliyeniumba, acha nikamuogope. Kuogopa nimeshawaambia. Acha nikamheshimu kwa sababu ni Mungu yule muumbaji, yule aliyeniumba, na hapa duniani kuwa na pumuzi ninazopumua zilitoka kwa Mwenyezi Mungu, basi ni bora nimheshimu. Mtu wa busara utamjua namna gani tena? Ni mtu ambaye anaheshimu wengine ambao wanaishi pamoja. Huyo ni mtu wa busara. Akiwa ni yule alishaelimika kufika hadi sijui, anarudi kwenye tarafa au mtaa au mjini, anakuta wengine anawaheshimu, anasema hawa watu ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, napaswa kuwaheshimu. Anaheshimu wengine kwa sababu ana hekima na busara. Jamani, kwa siku ya leo basi mimi sina la ziada, ni bora niteremshie nanga hapa. Nimeshakwambia busara ni kitu gani, busara inahitajika namna gani, busara inatusaidia namna gani, ulishajua. Lakini nachokuomba, ninakuonyesha kwamba kuwa umeshaelimika, shahada unazo, bila busara na hekima, ujue kwamba kuna shida hapo. Ndiyo sababu mimi nakwambia, mimi nasimama hapa nikwambia kuwa na busara kwanza ni kumheshimu Mwenyezi Mungu na kuheshimu ndugu zako. Siku ya leo basi mnikubalie niteremshie nanga hapa, tutazidi kuendelea baadaye, tuangalie na mambo mengine ambayo yatazidi kutusaidia, kwa sababu Mwenyezi Mungu alitia kila kitu ambacho kinahitajika ili tuweze kusonga mbele. Acha tukamshukuru. Ewe Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, twakushukuru, twasema asante kwa sababu ni wewe mwema, kimbilio letu na tegemeo letu. Tunamaliza kuangalia utangulizi, tukiangalia busara ni kitu gani, tukiangalia mtu wa busara ni mtu anayesimama namna gani, bora tukaona kwamba ni yule anayekuheshimu. Uzidi kutupa busara ili tuweze kukuheshimu, tuweze kufanya unavyovipenda, tuweze kuheshimu ndugu zangu na ndugu zetu ambao wanaishi karibu nasi. Tuwaheshimu kwa sababu waliumbwa na wewe Mwenyezi Mungu. Asante kwa wakati huu basi, umubarikie yote ambaye ameelimika kutoka neno hili lako, ambaye amepata busara kutoka kwa mafundisho haya, uzidi kuwatendea mema. Yote ni katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu, milele daima na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Kama kawaida, mmekuwa na pamoja na Baba Janvier Nshimirimana, ndiye anafanyia kazi yake ya kitume kwenye parokia Malkia wa Amani, Jimbo Kuu la Kigali. Mungu awatendee mema, awape busara. Kwa heri.
Pacistv, the number one Catholic television in Africa.
Pacistv, ta vie renouvelée en Jésus-Christ.